Vipi
Naenda
labda
vipi? Naona leo umekuja nyumbani.
nitakuja fanyaje sasa? Nitafanyaje sasa?
Na niambie. Vipi?
Fresh kabisa. Vipi upo?
Fresh tu.
Na umetulia bosi wangu. CO. Bwana, ni OMIX TV Online na leo niko katika ofisi za bosi wangu CO wa channel yetu Omix mwenyewe, na leo nimekuja kumfanyia interview. Ni kipindi kipya kabisa cha swali juu ya swali. Nitamuuliza maswali hapa ya uchokozi, ya manufaa, yote atanijibu. Wacha tupate mapumziko kidogo, tukirudi tutaanza kumuuliza maswali kiongozi wetu. Kwa majina, labda ungetuambia unaitwa nani?
Mbona swali la wazi hilo? Mimi naitwa Omar Ahmed Salim.
Omar Ahmed Salem. Kwa nini Omix?
Umaarufu baba.
Ilikuwaje kuwaje mpaka likawa Omix?
Okay, historia hiyo. Yaani wewe hapo unarudisha form 4 hapo. Kwa sababu hilo jina form 4 kuna kiatu fulani kilikuwa Jomix. Hicho kiatu bwana ilikuwa darasani na kivaa. Sasa wakati nakivaa ilikuwa muda wa kuondoka. Wakati navaa kile kiatu neno J nikaliziba. I mean herufi ya Z ya J nikaiziba. Kwa hiyo likasomeka neno Omix. Ile J nilipoiziba. Kwa hiyo nikifichua linasomeka Jomix. Kwa hiyo nikasema mbona ile jina kali nikiziba hii herufi moja. Kwa hiyo nikuiziba pale ikabaki neno Omix. Niko naacha nitumie ile ile.
Kwa nini ukawaza kufungua channel YouTube?
Ni wazo ambalo ninalo zamani sana, lakini nafikiri ilikuwa muda tu bado kujipanga nini, vifaa nini. Lakini kwa sasa nafikiri muda ambao ushafika sahihi, kwa nikafungua.
Umevaa saa ina gharama kiasi gani?
Hii saa gharama yake ni shilingi 15,000.
Mara ya mwisho kukata nywele lini?
Mara ya mwisho kukata nywele nafikiri mwezi wa nne.
Mwezi wa 4. Na leo tuna mwezi wa,
Mwishoni, lakini kama hivyo tarehe hizo za mwishoni.
ni gharama kama kiasi gani umetumia mpaka ukaweza kufungua channel?
Kifupi harama kufungua channel haipo. I mean sio kubwa, haipo. Kwa sababu gani? Ni wewe tu bando lako basi kuingia kwenye Google, no, kuingia kwenye account yako, kusign YouTube.
Asubuhi umekula nini leo?
Mikate ya slice na chai ya maziwa.
Unapendelea chakula cha aina gani mchana?
Inategemeana na siku. Siku hazifanani. Kuna siku naweza nikatamani kula wali na maharagwe, kuna siku naweza nikatokea nikala pilau. Kwa siku hazifanani.
Kwa nini walikuwa maharage? Ndio umekuwa wa mwanzo.
Mtoto wa Kizanzibari mimi, Zanzibar yote uliza wali kwa maharagwe una siri gani, utapata jibu.
Ni Zanzibar.
I mean hivi, kifupi ukizungumzia mchele na maharagwe kwa Unguja hii na Pemba yake, basi unapendwa.
Okay, umewahi kuwa na wanawake wangapi
Moja.
tangu uanze kuingia kwenye mahusiano? Mara ya mwisho kupigwa na mzee wako ilikuwa ni kwa sababu gani?
Mara mwisho kupigwa hii zamani sana, mimi kupigwa baba. Tangu nasari huko.
Ilikuwa ni kwa sababu gani?
Kuuza vyuma.
Mtu gani upende awe nawe katika maisha yako? Mtu aina gani upende awe nawe katika maisha yako?
Mwongo. Mtu mwongo sipendi awe na mimi kwenye maisha yangu.
Okay. Ex gani unatamani kurudiana naye?
A B C D E F G X. Mimi nafikiri hiyo herufi X hiyo ndio kishakuwa X tena, achana nayo, haina haja. Ishakuwa X.
Mtu gani unachati naye kila siku?
Kawaida mimi nakuwa hivi, kila ambaye anatuma SMS kwenye simu yangu basi nahakikisha namjibu.
Mtu gani unachati naye kila siku?
Kila ambaye anatumia message.
Halo mzee huyu ananizungusha sana. Okay, tabia gani mzee wako hazipendi kwako?
Tabia ambazo sipendi kwangu mimi, kuchelewa kuamka.
Muda gani ukifika labda unahisi utakuwa umeshachelewa kuingia home?
Saa 6.
Saa 6. Swali gani ambalo hupendi mwanamke wako akuulize?
Ni kutaka background ya mahusiano.
Unaonekana unachelewa kujibu maswali yangu. Ni magumu ama vipi?
Baadhi ya maswali unakuwa unachokoza chokoza, unajua sipendi ni maswali hayo ndio maana.
Kwa siku unakula mara ngapi?
Mara 3.
Mtu gani hupendi kuchati naye?
Mtu mwenye zile story za mwambie baba akawa yani yeye na story hana, anataka tu tufanye mlolongo, mtu yule sipendi kuchati naye.
Upewe milioni 5 ili uachane na mtu wako, upo tayari?
Hiyo hata mic usiniletee sasa hivi.
Ndio niambie, milioni 5 upewe mzee, milioni 5 hizi uachane na huyo mtu wako, upo tayari?
Sipo tayari.
Mfukoni hapo sasa hivi una kiasi gani?
Hapa shilingi 20,000.
Umewahi kulia kwa sababu ya mapenzi?
Hapana.
Umewahi kufumaniwa?
Hapana. Na sidhani kama itatokezea siku hiyo, sidhani.
Mshikaji gani unamkubali zaidi katika washikaji zako?
Wewe huo bado uchokozi huo. Mimi wote washikaji zangu wote nawakubali.
Ni mshikaji yupi ambaye unamkubali zaidi yani?
Wewe.
Okay, umewahi kuachwa?
Kivipi yani?
Umewahi kuachwa na mwanamke? Labda ndo vipi sasa?
Labda nishawahi, nikamwambia mwenyewe sijui kama nimeachwa labda.
Okay, mwanamke gani unajutia kumpoteza?
Mbona maswali yako hapo kwenye wanawake tu, pana nini hapo kwenye wanawake?
Jibu.
Hakuna.
Usisahau ni kipindi kipya cha Swali Juu ya Swali, na leo niko na director au meneja wa OMIX TV Online, Omix. Nipo namuuliza maswali kadhaa. Ni bosi wangu pia na pia ni mshikaji wangu sana. Ni rafiki gani ambaye ukikaa naye huwa unazungumza naye sana stori za maendeleo?
Ten boy.
Ni rafiki gani ambaye mkikaa huyo stori zake zinakuwa ni sana ni za wanawake ambazo hazina kichwa la miguu?
Ni huyo huyo, sometime anajibadilisha tu, anakuwa ten boy, sometime anakuwa mtu mwingine.
Jamaa kaniamulia. Okay, shati imekupendezesha, ina kosti kiasi gani shati?
30.
Mambo ya grafa ya kupiga picha haya yana mambo mengi, hususan kwa sisi vijana. Kuna changamoto za aina gani ambazo unakutana nazo
Kwenye masuala ya
kupiga picha?
kupiga picha, siwezi kuongelea sana kwa sababu mimi mwenyewe mchanga kwenye masuala ya photographer, lakini changamoto kubwa inakuja kwenye masuala ya vifaa hivi. Hizi kamera ambazo tunatumia sasa hivi ni so complex, yani kutumia, yani ni kidogo zinataka ujuzi wa ziada kutumia. Kwa hiyo unaweza kumkuta mtu photographer lakini pia anashindwa kutumia ile kamera.
Umewahi kutongozwa baada ya kumpiga picha mteja wako?
Vipi?
Umewahi kutongozwa baada ya kumpiga picha mteja wako?
Yaani mteja nitongoze mimi? Hapana.
Bwana Omi anajisikia sana. Omi ana roho mbaya kishenzi. Omi hajui hata kusafisha picha. Maneno haya unasikia wanasema washikaji zako wa karibu, unajisikia vipi?
Huwa najisikia vibaya, lakini sababu ambalo nawapa mimi ni ukimya na kufanya kitu kizuri, kwa sababu hao hao ambao wananiponda ndo hao hao baadaye wanakuja kutaka picha niwapige.
Kitu gani ambacho hupendi akuulize hosti wako?
Masuala mademu,
Changamoto gani ambayo umewahi kukutana nayo katika masuala ya kupiga picha au katika shughuli zako hizi Ambayo huwezi kuisahau, changamoto ni ya aina gani?
Kutokujua kamera gani ya kununua. Kwa nilibugi, kuna kipindi nilibugi nilinunua kamera lakini ilikuwa I mean, yani sio nzuri, alafu ile matokeo mabaya, yani picha haitoi quality. Kwa kwangu mie ilikuwa ni changamoto kuweza kuitumia.
Kwa nini host ni Tenboy? Ni wewe ambaye umewaza na ukamfuata labda Tenboy. Kwa nini ukamfuata Tenboy awe host?
Jamani, itanibidi mengi nichukue mimi. Hivi Omix mkutana naye.
Bwana, huyu jamaa mbishi sana kidogo. Ni bosi wangu na ni rafiki yangu Omix. Na leo tupo katika ofisi zake hizi. Tupo tunamhoji maswali japo kuna maswali mengine hataki kuyasikia. Mara ya mwisho kuitwa mume wangu ilikuwa ni lini?
Naomba nibadilishe swali tafadhali.
Shemeje, unamuumiza kichwa jamaa. Okay, umewahi kununua usafiri
Yes, no.
wa aina gani?
Nina Vespa
Umenunua kiasi gani?
milioni 2.
Milioni 2 Vespa. Umewahi kufanya kazi gani ngumu katika maisha yako?
Kazi gani ngumu? Baba ameshakuwa kibarua. Kibarua wa Pauro hasa kabisa. Kupiga zege fresh.
Ndio kazi ngumu ambayo umefanya.
Unafikiri kazi ya kike?
Kwa hiyo uliweza kupenda zege.
Unaona mchukuliaje mimi?
Mara mwisho kupanda daladala ilikuwa lini?
Mara mwisho kupanda daladala wiki 2 zilizopita.
Umeingia kwenye daladala ukapata nafasi ya kukaa, baada ya muda mfupi anaingia mama mtu mzima na amesimama, utampisha akae au utaendelea kukaa wewe?
Nitampisha akae.
Kwa nini utampisha akae?
Heshima.
Video gani ambayo ina viewers wengi katika channel yako?
Ni jinsi ya kufunga vilemba. Video za mwanzo la kurusha hivi vipindi vya entertainment. Video za mwanzo ilikuwa ndo hizo na ndo ambayo ina viewers wengi.
Ina viewers wangapi?
Waangalie waone, wataona wenyewe.
Kitu gani hukipenda ambacho kipo katika maisha yako?
Kuchelewa kuamka.
Unaamka saa ngapi?
Baba mimi nafika mpaka saa 2:30, lakini najitahidi naamka mapema.
Mzee, mimi baadhi ya siku naamka saa 4.
Yaani wewe mgonjwa.
Ah, sawa sawa. Ni mgonjwa. Kuna gari tatu. Kuna gari tatu. Gari ya mwanzo ina msanii Alikiba, gari ya pili ina msanii Diamond na gari ya tatu ina msanii Harmonize. Unaomba uchague gari moja uende ukamsalimie, utaenda gari ipi?
Nikamsalimie tu. Zote nitaenda.
Gari moja umeomba uchague.
Gari moja. Sasa huu ni ugomvi sasa.
Kati ya Harmonize, Diamond na Alikiba, yupi unamkubali sana?
Diamond, Harmonize na Alikiba. Wote.
Nataka mmoja mzee. Niambie tena.
Wanatafutia ugomvi mashabiki wa Diamond na Alikiba na Harmonize.
Rafiki yako yupi ambaye anamkubali Alikiba zaidi?
Faisal. Yaani huyu jamaa huyu anampenda Alikiba hatari.
Yes, nilikuwa katika ofisi za kiongozi wangu Omix na manager wa channel yetu OMIX TV Online. Tunapatikana kwa jina hilo YouTube kule, ukisearch zitakuja video zetu mbalimbali. Na kwa WhatsApp namba tunapatikana kwa namba zifuatazo. Namba hizi hapo chini. Fanya biashara za aina zote, tunashuti video za harusi, tunashuti kasida, tunafanya ni video shooting za aina zote, na bei zetu ni rahisi kabisa. OMIX TV Online, na leo nilikuwa na meneja wangu Omix, nimefurahi sana kumuuliza maswali. Usisahau kusubscribe video zetu YouTube kule na kulike na kudondosha comment zako fupi fupi kule katika video zetu. Ni mimi mtangazaji wako Tenboy Ten B, na leo tulikuwa na kipindi kipya cha swali juu ya swali.
Tukutane tena kipindi kijacho. Asanteni sana.